Sasa tumepata chief. Huyu chief tusipokuwa na mikakati ya kumsaidia kazi iwe rahisi, itakuwa ngumu kwa yeye kufanya yale ambayo serikali inamtuma atufanyie. Jambo moja ambalo linatusumbua zaidi ni watoto wadogo ambao wako kwa shule, wanatakana wawe wanasoma, wanakuja nyumbani, mzazi anachukua mboga, anachukua avocado, anachukua ndizi, anawekea mtoto kwa kichwa, anaenda kuuza Luanda, mtoto wa class 4, mtoto wa class 5. Jambo hilo wazazi inatakana tuwache. Jambo lingine ni proforma. Nimeona wachungaji, mimi mwenyewe ni mchungaji. Unapata mchungaji kwa kanisa, watoto wakifunga shule, anachukua proforma anapatia watoto, anaambia muende mchange pesa, pesa ya chini shilingi 500. Pale Luanda, chief, hayo utakutana nayo. Unakuta mtoto wa primary ako na proforma, ameenda kwa mzee kwa bar, amemwandikia shilingi 500. Anaambia mtoto na kuwekea shilingi 100 ukuje kesho uchukue 400. Si mtoto atakuja? Mtoto msichana. Na anaingia kwa bar. Akipewa shilingi 200, anaambia iko shilingi 100 ingine, kuja kesho tena uchukue ingine 200 kesho. Hizi pesa mtoto akipeleka kwa kanisa ziko na baraka? Ziko na baraka? Kwa hivyo maneno ya proforma, kupatia watoto proforma, watoto wa shule wenye watakana wawe kwa darasa watembee na proforma kule Luanda. Bwana OCPD, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Nataka tusaidiane, watoto hawa wakipatikana kule wakitembea na proforma, hatutashika mtoto, watupatie mzazi wake na watupeleke kwa kanisa yake yenye mchungaji amemwambia aende proforma kutafuta pesa kwa baa. Na wale watoto wenye wanakuja kuuza mboga na nini kuchinderu, tunasema nao pia watoto tutawaambia watupeleke kwa wazazi wao. Kama wewe mzazi unataka kuuza ndizi, unataka kuuza avocado, unataka kuuza mboga, baba na mama mchukue hiyo teru mkuje nao kule Luanda, tutawapatia nafasi ya kuuza hizo vitu. Lakini watoto hatutaki kuona watoto wakitembea kule Luanda wakifanya biashara kama hiyo.
Watu wanapiga makelele kwa mapikipiki, na hiyo hatutaruhusu hiyo, muelewe. Disco matanga stand band, wasichana wanapewa proforma kwenda kutafuta pesa na wanaingia mpaka bar, na ni wachungaji ya kanisa ndio wanapea watoto proforma. So mchungaji, mimi tu nitaongea, nitakuwa ni machungu, lakini nasema ningependa kuwalaumu kwa sababu wewe ndio una subject hiyo mtoto na una expose yeye kwa maneno ambaye tunaita maneno ya mapenzi. Si umetuma mtoto aenda arokote pesa kwa bar? Hiyo mtoto ambaye ni mtoto ambaye unatosha kufunza maadili, si ume subject yeye kwa shida zingine?
Ya, ukweli kwamba hii mambo nimeiona makanisa mengi sana nimeiona, haswa Disemba unapata watoto wengi wamepewa proformas wanachangisha. Sijafurahia sana hata sababu nimekutana na watoto wengi sana huko Luanda wakati wa holiday wakitembea na proformas. Pia ukiangalia hizo proformas ati watu wamejaza, watu wanawaambia tu nitalipa, nitalipa. Unapata wameenda mpaka kwa bar, wamezunguka mpaka mahali wanauza pombe huko nyuma wakitafuta pesa, na ni hatari sababu watu wenye wako huko nyuma si watu wazuri.
Maneno ya proforma, kuna walimu wengi ni walimu na watu kutoka yani kwa kijijini, sababu si pastors wenyewe peke yao, hata watu wote kupatiwa nini hiyo proforma. Tunaomba serikali ikuwe mkazo kabisa kwa hii maneno ya walimu kupatiwa nini, kupatia watoto proforma kwenda kwa mabaa kuchangisha pesa, sababu serikali imetoa amri, pesa ni bure ya serikali. Serikali iko pesa mingi.